Sara, sikiliza nikwambie, naomba unisamehe. Mimi nina watoto, inabidi niwaangalie. Mke wangu hayuko tayari kuangalia watoto, na ninavyomjua wale watoto wetu watapata shida. Nisikilize Sara, najua nimekukosea, mambo niliyowafanya sio mambo mazuri, lakini hebu angalia ama tizama katika moyo wako, nisamehe. Sikuwa na namna, nilizidiwa kipindi kile. Ulikuwa unajua kabisa hali yangu ulivyokuwa unanihudumia. Naomba unisamehe. Sijamkataa mtoto wangu Ruthi. Najua nilifanya makosa kukufukuza ule usiku. Sikutakiwa kufanya hivyo. Nilitakiwa nikutetee, nilitakiwa nikulinde. Naomba sana nisamehe, kwa sababu nikienda gerezani maisha yangu na watoto wangu yote yameharibika. Maua namjua.
Chris, tena usifungue mdomo wako. Wakati unanibaka uliniomba msamaha? Nilikuwa nimelala, si ndio? Ulijua nilikuwa mdogo. Tamaa zako za kimwili ndizo ambazo zilikufanya ukatoka huko ulikotoka ukaja ukanibaka. Haya, umeshanibaka. Mke wako kanipeleka hospitali, kanikuta mjamzito. Kwa nini mlinifukuza usiku? Unasema nikusamehe. Angekuwa mwanao, ungemfukuza usiku ule? Angekuwa mdogo wako, ungemfukuza usiku ule? Au kwa sababu ni mimi mliniona kama takataka? Eh? Sasa Chris, mi nataka utumikie kifungo chako ili iwe adabu kwa watu wengine kufanya mambo kama ulioyafanya. Tena nikikuona unanikumbusha kila kitu, unazidi kunichanganya. Watoto sasa hivi ndo umejua una watoto, si ndio? Mm? Wacha Maua atalea, we utapambana na jela.
Sara, najua unazungumza kwa hasira. Leo ilikuwa imebaki kidogo tu nifungwe, lakini nilishangaa kesi yangu kuahirishwa. Na kuomba, na kuomba sana. Najua nikienda safari nyingine sitotoka. Naomba unisaidie Sara, nisaidie mwenzako, siko tayari kufungwa. Nani atahudumia watoto wangu? Nani atawalipia ada? Nani atawapa chakula? Uko tayari kweli kuona wanangu wakipata shida? Ingekuwa ni Ruthi kweli ungemwachia apate shida? Bora wewe una akili, sio Maua. Maua hajawahi kuwa na akili, hajawahi kuhitaji kufanya kazi. Maua anataka kila kitu aletewe. Sijui maisha ya watoto wangu yatakuwaje. Siko tayari kuharibu maisha ya watoto wangu kwa ajili ya dhambi zangu, na niko tayari kukuachia Ruthi, hata sinijue kama mimi ni baba yake. Niko tayari, lakini naomba hii kesi uiache, tuiache tu, na kuomba, niko chini ya miguu yako, nisamehe kwa hili. Najua nimekuwekea uchungu mwingi sana ndani ya moyo wako, lakini najua bado una roho ya kibinadamu, utanisamehe.
Sasa hivi ndo umejua kwamba mimi nina roho ya kibinadamu, si ndio? Baada ya wewe kukufika matatizo. Nyinyi mlikosa roho ya kibinadamu, mlikosa kutambua kwamba mimi ni mtoto. Na inawezekana hata sasa hivi mko na mfanyakazi mwingine na mnamtukana vile vile kama mlivyozoea. Uko pale umekaa mezani unakula kabisa, mwanaume mzima umevimba juu ya kiti, msichana wa kazi mdogo ananyimwa chakula ndani ya nyumba yako, na wewe umekaa wala hata ujali. Baba mwenye nyumba, kichwa cha familia. Kichwa gani cha familia? Kama unashindwa kuongoza kikundi kidogo cha watu kilichoko nyumbani kwako, utaweza kundi kubwa la watu ama utaweza wenyekiti wa kijiji? Wewe sikiliza nikwambie Chris, na hiyo janja janja ya kusema mtoto hata sikujue, tutaenda kuifanyia mahakamani, sio kwa maneno. Na wajua mlivyokuwa vigeugeu. Mshenzi mkubwa we. Nilijua mambo yatakuwa marahisi, lakini ndo kwanza yamekuwa magumu kuliko kitu kingine chochote. Yaani kila nikijaribu hiki, zile takataka kule ofisini zinasimama namna hii. Yaani ni kunipigia kelele, sifanyi kitu, kila kitu kinaonekana ni kibaya. Ama kuna mtu ambaye anawaelekeza kwamba wanifanyie hivyo. Usikute watoto wa Joe wananizunguka. Itabidi nifanye kitu kabla maisha hayajawa magumu zaidi, kwa sababu hapa tu hela ya nauli sina. Kila siku ni kazi ya kutembea, natoka hapa naenda ofisini, wakati kuna gari zimepaki pale Joseph Enterprise.
Ningetakiwa nipewe gari ya kuondoka nayo mimi kama boss. Natembea, nikirudi nyumbani nimechoka kuliko maelezo. Lazima kuna mtu atakuwa ananifanyia hujuma, lazima. Haiwezekani. Inawezekanaje? Mimi boss, wanajua Joe hayupo, kwa nini wananikataa eh? Baba Ramadhani, mbona unachelewa namna hii kazini? Hey, sikujua saizi ndo unaenda kazini. Umepoteza ile hari ya zamani ya kufanya kazi kwa wakati, manake ulikuwa unawahi ofisini sana. Hii mida ilikuwa sio ya kwenda kazini. Ama tayari umeshaanza kuishi maisha ya kibosi tena? Umesahau huku ulikotoka palivyokuwa pakame na pakavu mpaka ukafunga ofisi. Samahani kwa kukuambia hivyo Baba Ramadhani, lakini najua mimi na wewe tulikuwa tunapangiana uende kazini asubuhi ili ukaangalie mambo yanavyoenda huko. Vipi? Eh? Uhali gani lakini? Pole kwa kwanza kukuambia maneno mengi bila hata kukusalimia Baba Ramadhani. Nimeshangaa tu kukuona unaenda kazini saizi.
Hapana mke wangu, mi niko salama kabisa, sijasahau chochote. Mbona eh? Nitasahauje yale maisha ambayo nilikuwa kama mwenda wazimu? Nilimtesa sana mama yangu na siwezi kuyasahau yale maisha. Ni maisha ambayo yamenifundisha kitu, na sasa hivi siwezi kufanya ujinga ambao niliufanya kipindi kile. Mama Ramadhani, ninachokisubiri ni wewe tu kurudi nyumbani, tuanze kumlea mtoto wetu, na ikiwezekana tuongeze mwingine mdogo wake Ramadhani. Ramadhani anahitaji mdogo wake eh? Ameshakuwa mtu mzima, anaweza kubeba mdogo wake na kucheza cheza naye. Ama unasemaje mama? Nimefurahi kukuona na nilipanga leo nisipande gari kabisa, kwa sababu unajua unapokaa kwenye gari muda mrefu unakuwa unalemaa, unakuwa mzito, oh? Kwa hiyo nilitaka nitembee angalau basi hata nifanye kijizoezi.
Usijali Baba Ramadhani, mimi ninachoshukuru ni kwamba tayari umeshajifunza yale makosa yako yote, umeweza kujifunza. Na mtu akikosea akajua alipokosea akaomba msamaha, eh? Basi ni lazima asamehewe, na wewe tayari tumesha kusamehe, mimi pamoja na mwanao Ramadhani. Sasa Baba Ramadhani, kuhusu kulea mtoto kurudi pamoja, subiri, unajua kuna taratibu. Nitarudi, siwezi kurudi tu hivi, ni lazima turudi kwa makubaliano ili tuweze kumlea Ramadhani. Na hapo kwenye kuongeza mtoto mwingine sijajua bado, Latfa, sijajipanga kwa hilo, sijajua. Ni tumwachie Mwenyezi Mungu, tutajua ni nini huko mbeleni.
Sawa mke wangu. Hey, leo umeongea maneno mazuri sana na kusubiri hiyo siku ambayo utarejea nyumbani, na nasubiri uniambie kwamba uko tayari kurejea nyumbani. Nahisi nitafurahi sana ndani ya moyo wangu na nitajua nimepewa msamaha wa kweli. Unajua mtu akikupatia msamaha alafu akawa bado hajakusamehe yaani kikweli kweli, inakuwa inakuumiza sana, kwa sababu iwapo ningekuwa nimesameheka, ina maana ningekuona wewe na mwanangu Ramadhani nyumbani, lakini bado sijakuona, lakini bado sijavunjika moyo. Najua Mwenyezi Mungu ataniongoza na atawaongoza na nyinyi na mtarejea nyumbani. Kwa hiyo tuendelee sote kumwomba Mwenyezi Mungu.
Hivi wakati unanibeba uliniambia unanipeleka wapi? Uliniambia unanileta huku kwenye kijumba cha makumbusho. Mimi nakula kijumba cha makumbusho. Eti kijana, ulivyosema kwamba unanipenda, unanipeleka outing, ukaona unilete kwenye hichi kijumba cha makumbusho. Unajua makumbusho sisi tunaona ni kijumba kibovu tu, kama hauna hela mfukoni, Na kama una njaa. Mimi nina njaa, unanileta kwenye kijumba cha makumbusho, nifanye nini? Eti nimekuja kufanya utalii. Utalii tumboni hamna kitu, eh? Hili ni pong'oro tu, wacha kunichezea, nipeleke sehemu nikale. Si unanipenda wewe, eh? Unataka vitu vikubwa kama vile katile, si ndio? Sasa nipeleke nikale, njaa iweze kupungua, na sio kunileta kwenye kijumba cha makumbusho nikatoa macho kama ndorobo.
Ah, mpenzi, sikiliza nikuambie, unajua ukikaa hapa ukiangalia hiki kijumba wanasema Makumbusho, eh? Nimekuleta huku uweze kupata upepo wa makumbusho. We kule umezoea kukaa uswahilini, sio sehemu nzuri unajua, na mambo yote ya kimapenzi mapenzi yanatokea makumbusho. Au nikupeleke baharini ukaogelee, eh? Eti yaani nakuona mzuri, umeshushwa kutoka mbinguni au hapa hapa, au ni pakeji mpya imekuja? Unajua mafuvu, sijawahi kuonana na mtu ambaye ni mzuri kama wewe, ama mzungu nikute nimepata dili, mi naondoka zangu. Hebu niambie basi mpenzi.
Hivi wewe, sikiliza nikwambie, umesema unaitwa nani? Mafufu. Mafufu sijui Mafufu. Wewe mtu kama wewe unaitwaje Mafufu? Wazazi wako walipoteza jina. Ha? Walikuwa wajui jina la kukuita. Wangeniita hata mimi Katiledi nije nikubariki kwa jina zuri. Wacha utani. Umesikia wewe? Mimi siwezi kuangalia makumbusho. Nimeshakwambia. Nipeleke nikale. I need to eat. Mpaka niongee kizungu. Mimi najijua ni mzuri always. Sasa unapokuja ukanisifia tena ukaniambia ni mzuri, yaani mi nashangaa. Hivi nyinyi, zamani watu walikuwa wakipenda wanagharamia bwana. Hata utaletewa vitenge, utaletewa kanga. Sasa hivi unauziwa maneno tu, ni maneno tu, maneno. Nimekwambia nataka niandike kitabu mimi. Hebu bwana fanya ukanipe chakula basi, hata angalau basi nitoke na chakula. Sitaki kutoka kapa mimi. Umesikia? Umesikia wewe? Kama kweli wanipende, unampenda Katiledi, utagharamika. Umesikia? Sio unanileta nije nichambue tumbue macho yangu hapa. Nishatumbua we, nimetumbua sioni kitu, naona migofu tu. Yaani leo umenikera sana, umenikera kupita maelezo. Sasa aliyekwambia unitoe kule klabu namna ile nani? Yaani unanifanyia mimi vitu vya ajabu. Klabu mimi nimeenda eh? Hivi wewe una akili timamu kweli Oscar? Listen, kukutana huku na kukubaliana sio kwamba ndo uanze kunifuata mimi kama ni your property. Mimi sio kitu chako ambacho unakimiliki. Umesikia wewe? Hunijui vizuri mimi. Sasa sikiliza nikwambie, wacha kunifuatilia, na kuanzia sasa hivi unaponiona nimekanyaga, usikanyage, pita mbali na mimi. Huwezi kunizuia uhuru wangu eti ukiniambia you are my boyfriend, my boyfriend, my boyfriend. Who is my boyfriend? Who the hell are you? Unanilipia kodi? Unajua naishije huku majuu mpaka uanze kunisumbua eh? Tena iwe mwanzo na mwisho leo.
Tulikubaliana. Sasa ulitaka nifanyeje? Eh? Kule klabu ulikuwa unafanyaje? Kwani ulikuwa unacheza namna ile? Unafikiri mimi kama mwanaume pale najisikiaje? Yaani una bahati huku ni mbali na nyumbani. Tungekuwa nyumbani sasa hivi ningesha kukung'uta zamani sana. Hauwezekani nimeenda na mwanamke wangu pale, unacheza na watu wengine kama ulienda naye mimi ni dada yako, eh? Hizo ni dharau. Unanionyeshaje dharau? Vipi bwana, ha? Alafu najaribu kukutoa pale uone makosa yako, unajidai kama hujaona makosa yako. Hivyo una akili nzuri kweli? Unajielewa kweli? Ama nimebeba kitu ambacho sicho, eh?
Tena ukae mbali kweli kweli. Nimeshakwambia kama hautaki kufungwa huku, lakini endelea kunichezea, utajua Jacinta ni nani. Utafungwa huku kwenye nchi za watu, ama watakudipoti nyumbani. Kwa hiyo kwanza sasa hivi girlfriend na boyfriend umekwisha, niache mimi nile raha. Maisha mafupi bwana, unataka kunibana bana, Unanibana yani hata pumzi siemi. Wewe kijana, hebu sikiliza nikwambie wewe, nenda hayo mapenzi peleka nyumbani. Hapa ndugu yangu, utakuwa deported very soon.
Yaani umeniona sina pesa ndo ukaamua kunifanyia hivi vituko ambavyo unavyonifanyia, si ndio? Sasa labda nisikukute nyumbani, utajua Oscar ni nani. Labda hata siku moja usiwahi kurudi nyumbani, ubaki huku huku kama ndege. Mshenzi mkubwa wewe. Nikajua mwanamke mwenye akili timamu, kumbe ngedere tu, kumbe unawauzia watashi. Hizo ndo kazi zako unazozifanya huku.
Sijui nimetoka na wapi na wewe kisirani mkubwa wewe. Kwanza siku nilivyokuona, bora hata ningejua ningekimbia. Oscar, nimeshajiingiza kwenye tatizo lingine. Jacinta, Jacinta, unajitishia kwa sababu unajua huku kuna sheria, si ndio? Ngoja tutakutana kilingeni, mwenda wazimu wewe.
We nini wewe? Hebu katafute pesa, wacha hasira. Hizo hasira unazipata kwa sababu pesa hauna. Kabebe maboksi ndugu yangu, hiyo ndo kazi huku inaweza ikakuzalishia pesa haraka haraka. Katafute nguvu za kiume, sije ukaishiwa kula mitishamba wakati nguvu za kiume ni pesa. Itafute pesa kwa haraka zaidi. Nasikia wewe? Nakupa ushauri wa bure tu kama dada mtu, la sivyo utakasirika sana. Na watu ambao hawana pesa wana hasira, ukiwagusa tu hasira. Sikiliza nikuambie wewe, sina muda wote wa kukaa hapa na kuanza kukusubiria unajieleza mwenyewe. Wewe, mimi Jacinta, unajua maisha yangu? Ungeajua maisha yangu ya nyumbani huko, usingesubutu hata kusema ng'we. Kunitishia uwezi, kwa sababu huniwezi kifedha, hauniwezi kivyovyote. Wewe ni kama tu kopa linachezeshwa kote kote. Haya, toka. Yaani mamdogo umependezea huku, yaani umefanana na ili gereza. He, mamdogo umenyoa upara. Hii mamdogo umekuwa kama ile kalamba mwiko. He, mamdogo, yaani sijui umekuwaje, kama mbaba so mbaba, sijui umefanana na vitu gani. Yaani nilijua sijui nimekutana na baba gani. He, kumbe ni wewe mamdogo. Najua mamdogo nimekuja hapa kufanya nini? Nimekuletea umbea. He, umbea huu umbea lazima usikie. Unajua mamdogo, wakati tunakuja pale nyumbani tulikukuta wewe, si ulikuwa umeolewa na yule baba Dorian, si ndio? Eh, mamdogo, itika basi, itika nipate morali nikumwagie umbea. Sema, oo, sema mimi nitakutoa huko gerezani. Shauri yako, waendelea kunyamaza. Angalia hili takataka. Eh, unasemaje? Yaani umesuka kama kidumu kimejaa maji, ndo kitu ambacho umeamua kusuka, ndo msuko gani huo? Alafu unaniambia para para, mamdogo. Mimi ni mamako mdogo, nimezaliwa na mamako eh? Nyinyi ni takataka tu kama zilivyo nyingine. Unakuja umekaa hapa unanisumbua. Zebuka, taira, ndondocha, wamesha kugeuza ndondocha wewe. Angalia sasa namna ambavyo unajibadilisha, mara leo umesuka misuko ya mitungu ya maji, mara kesho sijui umesuka matakataka gani. Kama umekuja kuniambia kitu, eleza. Kama unaona hicho kitu hakitanisaidia, chimba miguu, nenda nyumbani. Mwenda wazimu wewe, utasema nina akili timamu, kumbe lingoribocho.